Please.
Niache. Juu hapa mimi hapa kuna mapenzi.
Please.
Ujiombe, mimi usiniabudu, mimi si Mungu.
Please.
God.
You know I have no one else but you.
Sasa bro, ni umefanya actually.
Sasa mimi nimedu.
Umefanya nini bro? Enda tu kwa Liz. Umeona?
Hataki, anatetea mtoto wake ni kama mimi sikuzaa.
Mm.
Ni kama mimi sikuzaa.
Mm.
Eh? Ni kama mimi sikuzaa.
Ulizaa, lakini Sandra wako hana tabia. Mimi sitaki.
Kwani sasa
Sitaki ndoa ya Sandra na Nathan wangu.
watoto wanapendana?
Nathan anaweza pata msichana mwingine mzuri.
Huyu mama amekuwa kisirani.
Uoni Nathan wangu vile nimemlea ako mzuri?
Mama Nathan, usifanye nishike nini.
Uoni vile ako mhandsome? Atapata msichana mwingine.
Sandra yeye si mrembo.
Siwezi taka kinyangarika kwangu kama hiyo.
Na usirudie hiyo maneno.
Ni
Na
Ah, mama.
kinyangarika, ni kinyangarika.
usirudie hiyo. Samaritan, niambia huyu mama.
Ulee mtoto wako vizuri.
Sasa atafanya nishike.
Ah, wacha. Elewana mama, tafadhali.
Huyu si hatuwezi elewana Samaritan huyu. Labda ni mna
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up? What's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV. Before we start, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Guys, today we are very much privileged kuweza kukua na mamake Nathan na pia mamake Sandra. And the reason of why we are here, it's because mamake Sandra aliniambia anataka kumeet mama Nathan niweze kudiscuss, tuweze kujua kweli kama hii harusi inafanyika, because these are parents na ni wazazi ambao wameweza kudiscuss haya mambo yote kwa kina. And without wasting time, ningependa kuwapa hii opportunity waweze kutuambia. Mam, kwanza uweze kutuambia kwanza the reason of why umesema utamuita Mama Nathan, because mi nilimpigia simu nikamwambia anahitajika hapa ndio tuweze kudiscuss na tukame up na conclusion. Hakuna haja tuishi kurushiana mpira kunafanyika, tujue kila kitu hapa mbivu na mbichi. Mama Nathan, habari yako?
Nzuri sana.
Uko salama?
Niko salama.
Yeah, nafurahi sana kwa mwito kuweza nilikuita hapa na ukaweza kutokea na ulichelewa yes, lakini umeweza kufika. The most important thing ni ati umeweza kufika hapa.
Hata mimi nimefurahia nimefika hapa na ndio tuongee mawili matatu na ndio roho yangu nikaone kama inaweza kutulia kwa sababu nimesikia mengi, nimejua mengi na ndio nataka tuendelee.
Yes. Mm-hmm. Yes. Okay. Mm. Okay. Yes, Mama Sandra, mkutano ni wako na mimi sitaki kuchukua muda mwingi, ningependa kuweza kukuambia kwamba kuweza kukupatia hii nafasi uweze kutuambia kile kimekufanya ukaita huu mkutano.
Okay. Okay, unajua Samaritan, nashukuru kwanza kwa sababu ulinisikiza.
Mm-hmm. Yes.
Kuna wakati uliniita hapa na tukakuja tukaongea.
Mm.
So hii mambo si mageni kwetu.
Mm.
Naielewa vizuri vyenye tulikuja tukaongea hapa na Nathan.
Yes. Mm.
Na ni hii mambo tu ya kati ya ndoa, kufunga ndoa au watoto wetu wawili.
Mm.
Na ndiposa nikaonelea ya kwamba hakuna haja, kwa sababu sisi kama wazazi tumekuwa tukisikiza ama tukiona tu kwa TV.
Mm. Mm. Yes.
Sasa tukuje pamoja kama wazazi, kwa sababu unajua kila mama anajua, najua mama Nathan anaelewa uchungu wa mtoto pia nami, kwa sababu sisi wote wawili ni wazazi.
Mm-hmm. Mm. Mm. Ni kweli.
So nikaonelea vizuri hakuna haja ya turushianage maneno watu wakiwa mbali.
Mm-hmm. Ni kweli.
Na kama kwa wakati huu kama venye nilieleza, hata simu nikipigia mama Nathan amekuwa tu akiziassume.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
So ndio niliona nikutumie wewe utuite tukuje pamoja ndio tuongeleshane kama wazazi na tupate suluhisho kwa hawa watoto wetu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Kwa sababu I think ombi letu kama wazazi, kwangu mimi ningesema tuongee na mama Nathan ndio hii mambo at least tukipata jawabu au watoto wetu wasipotelee hivyo.
Mm-hmm. Mm. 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 Ni kweli.
Na pia sitaki wafike mahali, kwa sababu wote wawili najua wanapendana venye najua.
Mm. Ni kweli. Mm.
So singependa, niliona akieleza vyenye kijana yake anaumia, na pia hata mimi nilieleza hivyo.
Mm. Mm.
Shadra amekuwa akiumia.
Mm-hmm.
Sasa nikaona tupate suluhisho ndio hao watoto wasifike mahali hata wafikirie kucommit suicide juu ya hii kitu.
Mm. Ni kweli. Yeah.
Unajua watu wawili wanapendana, Alafu kukuje kitu ingine katikati inataka kuwaachanisha, inakuanga chungu Samaritan, nakwambia.
Mm. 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 Ni kweli. Yeah.
So ndio nilikwambia uniitie Mama Nathan.
Mm.
Hata ikawaje kulikuwa na tumaneno wakati alikuwa umewaita nilisikia akiongea, lakini nikasema tukikuja pamoja tutajaribu kurekebisha hiyo maneno.
Mm. Mm. Ni kweli.
Unajua watu ni kuongea, na hawa watoto tuliwazaa hatuwezi warudisha kwa tumbo.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa tupate suluhisho.
Wow. Nice. Mama Nathan, tumekuja hapa sababu hapa nataka tukuwe na amani na tuweze kujua solution ya hizi mambo zote. So in short, ma'am, unataka nini haswa?
Mimi mapenzi yangu ni hawa watoto juu wametoka safari ndefu.
Mm. Mm. Mm.
Tukiangalia hizo miaka ambazo walijuana, wamekuwa kwa courtship kwa muda wa miaka kama 2 hivi 3, imefika mahali nimeletewa ruracio, hiyo yote siwezi sahau.
Mm. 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 Mm.
Tumeenda safari, tulitoana pale kwa ruracio, tulikuwa na Mama Nathan.
Mm.
Wakakuja nyumbani, nikawapokea vizuri, tukaongea, wakaniambia, tukaongea juu watoto washapendana, wakaleta ile dowry na tukapelekana vizuri.
Mm. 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 Mhm.
So hiyo safari yote tumetoka, sitaki tuimalizie tu hapa ati watoto wao waachane tu bure.
Mm.
Ni mambo mengi tumegharimika.
Mhm.
Wameniletea mali sikatai.
Mm.
Na hata mimi kuna mahali nilishikiliana pamoja na wao.
Mm.
Na nikawa promise ako hapa atasema.
Mm.
Mambo zingine nikawashikilia pia na mimi.
Mhm.
Na hata Shadra ameplay part katika hiyo kitu.
Mm.
So Mama Nathan ndio nataka tuone hii mambo, tusiachilie tu hivyo. Na ukumbuke vizuri sana, mlipokuja kwangu tukasema ya kwamba juu tumeanza kukua wadhoni, tukaanza vizuri. Nikakushikilia na mambo mengi, sijui kwa nini unasahau. Vitu zingine nakwambia Samaritan, kama vile traditional ya Wakikuyu, unapatanga ruracio ikifanyika, hata wale wenye kijana ndio wananunua mpaka chakula.
Mm. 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 Mm.
Lakini mimi yako hapa asiseme ati nilisemea na huko, na ndio maana nilikwambia muite.
Mm.
Nikamshikilia nikamwambia, juu sasa umekuwa wakanyanya.
Mm.
Wacha nikwambie wakanyanya, tutashikilia hawa watoto.
Mm.
Umeniambia wewe ni single mother, mimi ni single mother, tunaelewa ile hardship ya maisha iko.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Nikamwambia kwa sababu huku waru ziko na bei ya chini na kwenu hakuna vitu kama hizo, nitakusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Imagine vyenye niliajiri mpaka kijana nikamtuma kwa shamba, akaenda akachimba zile viazi kwa sababu kulikuwa nazo kwa shamba.
Mm.
Nikatayarisha viazi miji zikachuniwa, vitu kama hizo siku waitisha.
Mm.
Hata mambo zingine nikawafichiria tu.
Mm.
Mpaka Sandra ananiambia mam, kwa sababu hata mimi nafanya kazi na ninapenda huyu kijana, hata yeye akajitoa.
Mm. Mm.
Imagine Samaritan akaongeza ule kijana mali, lakini siku hapa ati nikuje kutoanisha, lakini unajua mambo zingine zinajiretanga.
Mm. Mhm. Mm. Ni kweli.
Kusema ukweli tumewashikilia hata kwa gate vyenye watu wanaiba, nilikuwa nimeeleza wale wa mama, ukiona wameiba tu kidogo tu juu hawataingia kwa gate hivyo, lakini wakiiba wakigonga nyimbo mbili tatu, mjifanye tu rafiki muwafungulie.
Mm. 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 Mm.
Ama si kweli Mama Nathan?
Hebu nikuulize Mama Sandra, kuna mahali nilikuambia unisaidie kuleta mali kwako?
Niulize ni. Huku niambia ni
Kuna mahali nilikuambia unisaidie na chakula? Si nilileta kila kitu.
Mama Nathan.
Nilikuambia unisaidie na waru mimi.
Mama Nathan, unajua nimesema tukuje hapa tupate suluhisho.
Mimi si nilikuwa na uwezo wa kujibaia waru? Kuna mahali nilikuambia unisaidie. Unakuja kunihaibisha hapa kwa nini?
Mbona uko na hiyo fujo hivi?
Umenibaia waru na kijana ni wangu.
Unajua ukikuwa na hiyo fujo uko nayo hatutasaidia.
Si ni mimi nanunua chakula?
Samaritan si umwambie.
Mm.
Lakini unanihaibisha kwa
Mm.
Si nilikuambia umuite ndio tukue na uelewano.
nini?
Mm.
Tumekuja hapa kuelewana, lakini unanihaibisha. Unanibaia waru kwa nini? Chakula si ni mimi na ba nilikutuma unibaie.
Kwani wewe ndiye hutaki hao watoto wafunge ndoa?
Nilikwambia sitaweza. Nilikwambia si wakati nilikuletea ruracio nilikuwa nataka, lakini vyenye mmenionyesha, vyenye nilikuletea ruracio, nilikwambia sitaweza kununua mpaka chakula ndio unisaidie na waru.
Kwa nini hiyo wakati hukuongea hivyo?
Kwa nini unakuja kunihaibisha?
Nilipokuambia waru nitakusaidia. Hebu nikuulize Mama Nathan, na nimekusikiza. Wakati tulikuwa tunaongea vizuri, mbona hii fujo yote hiyo wakati hukuwa nayo?
Kwa nini unakuja kunihaibisha? Mi si kukwambia unibaie waru.
Mbona usikuwe ule Mama Nathan niliona siku ya kwanza?
Si kukwambia unisaidie. Hapana, unanihaibisha.
Mi kijana wangu nilikuwa nimejitolea, nikaleta ruracio, nilete kila kitu.
Kukuaibisha tena
Mimi kama ni mimi nakuja kuchukua msichana wako, si ati wewe unisaidie. Si kuwa nimekutuma unisaidie mahali.
mambo ya kukuaibisha mimi imekujia wapi tena?
Mam, tujakuja hapa. Hebu ngoja nikuulize swali.
Unanibaia
Wakati alinunua waru, ni nani alimwambia kumnunulia waru?
Mi sikumwambia nimeshindwa kununua waru.
Mm.
Ni yeye alijiambia aseme hapa, lakini mi
Lakini nilijiambia kwa sababu tulianza na uhusiano mzuri Mama Nathan. Na wewe ukanieleza ulikuwa chini kidogo, hata ukaambia mama rafiki zako wakusupport hiyo wakati ya kwanza.
sikuwa nimeshindwa kununua, sikuwa nimeshindwa kununua waru.
Lakini nilikununulia.
Nilete hiyo ruracio yote nishindwe kununua waru?
Kwani ulileta gani na huhesabu yenye Sandra wangu aliongeza Nathan?
Mama Sandra, sote nimeleta, nishindwe kuleta ya waru? Kwa nini unaniaibisha?
Na kuaibisha na njia gani tena?
Mimi sitaki kusikia kwa kwanza huyo msichana wako, huyo msichana wako sitaki kumsikia juu huyo msichana wako sijui kama umemlelea wapi.
Samaritan, siwaambie huyu mama.
Mm.
Hata kama we ni single mother,
Siwaambie huyu mama.
Mm.
Si tumekuja hapa, unajua sasa atafanya chumvi yangu ipande hata si shukari.
umelea mtoto wako vibaya. Hata kama, lakini huyo msichana wako hana tabia.
Mwambie tuongee vizuri kama wazazi.
Mm.
Tuongee vizuri kama wazazi.
Mm.
Yeye ako na kijana, mimi niko na msichana wangu.
Mm.
Mbona anateta ni kama mimi sina uchungu wa my daughter?
Lakini msichana wako hana tabia mzuri.
Alafu na mimi kuna wakati nisha, kwani wewe Nathan unadhani ni yeye yako Nathan ndiye yako 100%?
Kijana wako si mzuri, ni wa kulalalala tu na watu tu hivyo, na vijana tu hivyo.
Nathan alitoka biguni akaanguka chini, yeye ni malaika.
Hapana, hiyo mambo nimekuwa nikiona kwa TV mimi hainifurahishi.
Wewe ni mama. Mama Nathan, wewe ni mama. Wacha kuongea kama una side, side moja ndio unaegemea.
Msichana wako si mzuri.
Kuwa mama, ujifanye hata wewe Sandra ni msichana wako.
Umemlelea wapi Sandra?
Kwa nyumba ya Mungu kabisa.
Anajua kanisa? Anakaa kama hajui. Hiyo tabia anafanya si ya mtu anajua.
Sasa kwani wewe ndiye utajudge?
Tabia ndio sina tabia zake ndio zinafanya.
Umekuwa Mungu tena. Mbona nyinyi wa mama wa guild mnakuanga hivi?
Tabia zake
Ukiwa kanisani umeokoka vizuri, lakini sasa ikifika ni matendo.
kabisa, lakini tabia ya msichana wako,
Na ya kijana iko aje?
ya kijana ako sawa. Kijana wangu ako sawa. Umemsikia na mambo kama ya msichana wako?
He, unajuaje? Unajuaje?
Umemsikia? Wako tumemsikia.
Kabisa. Na hata mimi Nathan, wacha nikuambie, akaniambia hata yeye ako na past yake na hata yeye ako na ex. Na nikamsikiza wakati tulikuwa tu kwa hii radio ya Eastern.
Mm.
Nikasikiza huyo na Samaritan, ukumbuke vizuri.
Mm.
Tukaongea na kijana, mbona huyu mama ameingilia kati, anataka ni kama ni yeye amepanga hao watoto waachane.
Kwanza ulikuwa unamuita ya nini?
Kwani huyu mama anakaa aje?
Ulikuwa unamuita ya nini?
Yaani tumekuja hapa kuleta suluhisho ya watoto wetu, ama umekuja tu kuvuruga?
Awezi. Sandra si tu yeye msichana anaweza olewa na kijana wangu.
Nimekuwa nikikusikiza vizuri sana.
Sandra si yeye ati unamuita mpaka huku.
Sasa hata inaonekana
Hata kama ni wewe Samaritan utasikia aje anaita kijana wangu kukuja hapa kumwambia si lazima aoe Sandra wako.
Mm. Mm.
na nikuulize, mbona umefanya ule mtoto wako ni kama ni wewe unampeanga advice na amekuwa mwanaume mzima?
Sitaki uhusiano wake na Sandra. Hata kama huyo kijana wa msichana.
Eh? Inaonekana hata wewe ni wale wa mama mother-in-law wanakuanga ndio unapanga boma ya kijana yako.
Hapana, nikileta ruracio nilikuwa Sandra alikuwa ananionyesha vile ako mzuri, vile ako na tabia, lakini si mzuri.
Hata saa hii Sandra wangu ni mzuri.
Hizo vitu kwa amefanya tunaona mpaka kwa TV sio mzuri.
Unajuaje?
Huyo hawezi kuwa bibi ya mtu.
Wewe ndio umeleta hiyo kisirani yote kwa hawa watoto, na sijui kwa nini mama Nathan, sijui kwa nini unataka kuachanisha hawa watoto.
Lakini hapana, si mimi, ni tabia ya msichana wako. Hana tabia, ni tabia za msichana wako. Nikileta hiyo ruracio sikuwa nataka harusi iendelee, nilikuwa nataka, lakini kutoka nijue tabia ya msichana wako sitaki.
Mimi nikiwatolea waru, nikikosa kuwafungia gate, hata kwa nyumba nikawa nimeeleza wale wazee wataongea, nikawaambia kando, hao watu wakikuja msiwasubue,
Mm. Mm.
Imagine Samaritan, unawatetea badala ya uwaambie muwasubue kabisa walete mali, unawatetea.
Mlisumbuliwa? Mm. Mm.
Huyu mama, mimi hata sijui huyu mama ako aje. Samaritan, mimi nilikuwa nataka suluhisho ya hawa watoto ndio wafunge ndoa pamoja, lakini inaonekana hata ule mtu kisirani hapa ni huyu mama Nathan,
Mm.
Juu nimejua maneno ya msichana wako si mzuri.
nakwambia.
Mi si kisilani, ningetaka
Umejua na kwani mimi nafikia mambo ya kitambo ya Nathan wako, na kuna yenye ninajua. Si wamekuwa pale kanisani.
hiyo ni kitu imetuhaibisha huku kwote, na siwezi taka kijana wangu aoe msichana saburi hiyo.
Hujaaibika, hujaaibika. Na sasa unataka hiyo aibu, unataka hiyo aibu izidi. Unaona hiyo harusi ikisimamishwa. Kwani
Itasimama, itasimama. Sitaki kwangu, Sitaki Sandra, sitaki msichana ako na hizo tabia.
Oh, nimekusoma sasa.
Atasubua kijana, hata akikuja kwatu atakuwa akimuhanya, hata akiingia atakuwa akimuhanya.
Nimekusoma sasa. Hata Nathan hana shida.
Hana shida, ni wewe unajua, lakini huyo ni mtoto wangu, nimezaa, nimemlea na shida kama single mother, na sitaki
Nimeona shida imetoka wapi. Kwani huyu kijana juu hutaki wawane na Sandra, kwani atakuoa?
na ni kijana wangu. Hata nioa, lakini atapata msichana.
Kwani atakuoa wewe?
Hata afadhali Shiko, afadhali Shiko, hata afadhali Shiko kuliko hii kijana, kuliko hiyo kijangarika yako.
Shiko mgani? Oh, ni yeye umemwekea? Kumbe hata hii mambo yote ya kufichua mambo ya Sandra labda ni wewe.
Sitaki, sitaki Sandra.
Labda ni wewe umekuwa na hii maneno.
Mtu analala mpaka na best man.
Ma'am, simuelewane tafadhali tu.
Unajua
Unatafutia kijana yako nini?
hiyo?
Unatafutia kijana yako msichana?
Unajifanya hujui hiyo.
Si wache watu wanapendana bwana.
Analala na vijana huku.
Si wache watu wanapendana waoane.
Analala mpaka na best man. Hiyo ni nini?
Na kwanza
Unataka nikubali hiyo kwa nini? Ni tabia gani?
hiyo ilikuwa past.
Hata kama amechafua jina.
Sasa unataka kuniambia mama Nathan, unataka kuniambia wewe hukuwa na past?
Amechafua jina. Amechafua jina huku.
Na kuuliza, tuongee kama wazazi, wewe hukuwa na past?
Sitaki. Sitaki.
Mambo yenye ilikuwa umefanya bereni kitambo ufike kupata huyo mtoto?
Sitaki. Sitaki.
Hutaki nini?
Sitaki hiyo harusi.
Na mbona unakataa na nguvu hivi?
Sitaki.
Oh, sasa hii ndio umeona Sandra wangu si mzuri.
Mmenihaibisha. Si mzuri.
Nikijua vizuri vyenye amekuwa akitembea kwa boma yako.
Mmenifanyisha hiyo kazi yote.
Anakufanyia shopping.
Alikuwa anakuja akiwa mzuri sana.
Anakununulia mavazi. Kwanza nguo kama hii juu niko nayo. Na hata hichi ukiangalia zinafanana na hii yako.
Alikuwa anakuja tu amejificha.
Alikuwa anatoa kwa hiyo salon karibu karibu. Unaona Samaritan? Huyu msichana wangu mpaka ile upendo ameonyesha huyu mama. Zaidi ya vitu zingine amfanyie kuliko venye ashawahi nifanyia mimi mama mzazi.
Lakini Samaritan
Vitu kama hizi ukiangalia hii chain inafanana na huyu hata nguo, mavazi, imagine. Anamnunulia, anamwambia bia mam, juu yule mama atakuwa my mother in law, hebu nyamaza. Anamwambia juu atakuwa my mother in, kwanza hata hasemi my mother in law. Anasema my mother in love.
kujificha, kujifichia, kujificha
Akaniambia mam, wacha kusema, wacha kusema. Akaniambia mam, nimekuwa mpaka mavazi. Nimejua mpaka size yake. Kacheni, unaona kama hii mama nilikuletea, yeye nilimpelekea mbili Samaritan. Alafu sasa huyu mama ndiye anataka kuingilia kati ya wewe. Acha nikwambie, hata neno la Mungu linasema ya kwamba Samaritan mwenye ataingia kati ya wawili ambao wanapendana, yeye ni kifo.
ni tabia zake zinamfanya.
Jaribu wewe chunga sana, utakuwa kifo vyenye ninaona wewe.
Mi si kifo, msichana wako ndio Samaritan. We utakubali aje mpaka kijana wako anapenda huyu msichana, anajua ruracio imepelekwa, anampenda, anamfanya mpaka huyu kijana halali akimwaza.
Oh, kwa hivyo unajua anampenda.
We utakubali aje awe mtu kama huyu? Na tena kuharibu sana, kuharibu sana, analala mpaka na best man, anafanya hizo vituko, akikuja kwako ndio atatulia.
Hata Sandra wangu harali, harali. Samaritan, hata Bible inasemanga hivi. Kuna ile hadithi ya Yesu. Wale watu walikuwa wanasema ule mama aliletwa akiwa ameshikaniwa, yeye sijui nini, amefanya usherati sijui nini. Bible inasemaga nini? Yesu aliinama chini akachora na kidole. Akawaambia mwenye hajawahi tenda dhambi aguze huyu mama. Na kuambia Biblia inasema vizuri sana. Kwa sababu sisi na huyu mama Nathan ni watu wa Mungu, na sijui kwa nini ako hivyo. Biblia inasema ya kwamba alipoinuka hivi hakupata mtu hata mmoja. Akaambia yule mama, enda na usitende dhambi tena. Kwa sababu inaonekana hapo dhambi, kutenda dhambi mara moja si dhambi, dhambi ni kurudi. Sandra sikatai alifanya makosa, lakini pia ilikuwa past. Unaona? Lakini huyu mama ninajaribu kumwambia kama Sandra wangu hata mimi singekubali kama alicheat Nathan wakiwa pamoja kwa courtship. Lakini nimejaribu kumweleza huyu mama, sasa amezidi, amekuwa kisirani. Mimi hata sijui sasa ni yani hataki, anatetea mtoto wake ni kama mimi sikuzaa. Ni kama mimi sikuzaa. Ni kama mimi sikuzaa.
Ulizaa, lakini Sandra wako hana tabia. Mimi sitaki.
Kwani sasa
Sitaki ndoa ya Sandra na Nathan wangu.
watoto wanapendana?
Nathan anaweza pata msichana mwingine mzuri.
Huyu mama amekuwa kisirani.
Uoni Nathan wangu vile nimemlea ako mzuri.
Mama Nathan, usifanye nishike nini?
Uoni vile ako mhandsome, atapata msichana.
Kwani Sandra wangu yeye ndiye Sandra, yeye si mrembo?
Atapata msichana mwingine. Siwezi taka kinyangarika kwangu kama hiyo.
Na usirudie hiyo maneno.
Ni
Na
Ah, mama.
kinyangarika, ni kinyangarika.
usirudie hiyo. Samaritan, niambia huyu mama.
Hebu.
Ulee mtoto wako vizuri.
Sasa atafanya nishike
Mfundishe mazuri.
Wacha maneno.
moto. Unajua
Mama, wacha.
Huyo kijana,
Wacha tulieni.
alitusi kijana, alitusi msichana
huyo
Hapana.
wangu.
msichana wako ni
Alitusi msichana wangu
Wacha mama.
kinyangarika.
nikiwa nimenyamaza.
Tafadhali mama. Mama.
Huyo hata sitaki hizo simu zako.
Nilikuja kwa uzuri. Nilikuja kwa uzuri.
Usinipigie simu zako.
Hapana mama.
Nilikuja kwa uzuri,
Sitaki simu zako.
Tulia tu, kaa chini.
lakini sasa amepita mipaka.
Tulia tu mama.
Kijana wako, msichana wako haolewi kwangu.
Kwani lazima,
Hakuji kwangu.
kwani lazima,
Mama hapana. Kaa chini mama. Kaa chini.
Hakuji kwangu.
lazima kwani unadhani ni wewe ulimezaa kijana tu?
Director, kata hiyo kitu. Kata hiyo kitu. Mimi sitawezana na mimi vita, kwani tulikuwa tunakuja hapa kupigana sasa hii?
Hey, huyu mama Nimejaribu kumuongelesha vizuri asikii. Huyu mama kisirani asikii.
Oh God. Mi sitaki kuja hapa kupigana. Kama
Anatusi mtoto wangu. Alimtusi nikaona. Sasa mbele yangu. Na alikuwa anamfananisha na mimi. Huyu mama surely. Mimi sikuzaa Samaritan.
Ulizaa.
Kwani huyu mama, yani hata wewe msome uone huyu hata ndiye anaachanisha hao watoto.
Sitaki harusi kwangu.
Huyu mama ni kisirani nakwambia.
Afanye harusi.
Hata mimi sitaki kijana yangu aende huko. Sitaki. Hata mimi sasa
Mnaweza enda tu muongee tafadhali, muende muongee muelewane mama.
Sitaki.
Huyu si hatuwezi elewana Samaritan huyu.
Tafadhali.
Labda ni mlalue.
Ah ah.
Wewe.
Labda ni mlalue huyu.
Wewe.
Hapana.
Ama ametusi mtoto wangu sasa.
Director, kata hiyo kitu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,